Asante sana, asante sana, asante sana. Wale ambao mnafuatilia mahubiri yetu, wale ambao mnafuatilia mafundisho yetu, amani ya Bwana wetu Yesu Kristo iweze kuwa pamoja nanyi.
Na kwako pia.
Hapa tuko na ndugu Paulo na katikati tuko na ndugu fulani ambaye atajitambulisha kwanza na atuambie yeye ni wa dini gani na aliingia kwa hiyo dini namna gani, alafu baadaye tuweze kuangalia mambo mengine baadaye. Karibu.
Haya, nzuri sana.
Habari yako? Mimi naitwa Dasha, wewe unaitwa nani?
Naitwa Chris.
Chris. Chris, jina lingine unaitwaje?
Chris Ng'ang'a.
Chris Ng'ang'a. Okay, dini yako ni gani?
Muislamu.
Ni Muislamu. Kwa hivyo walikuita Chris Ng'ang'a na ukabaki kuwa Muislamu.
Haya, mimi nimelelewa kwa dini wa Ukristo.
Umelelewa kwa imani ya Kikristo
Ndio.
na ukabadilisha imani ya Kikristo ukawa Muislamu.
Nikawa Muislamu.
Na umezaliwa wapi?
Nimezaliwa Molo.
Umezaliwa Molo. Kwa hivyo Molo ndio nyumbani.
Ndio.
Ukaja huku Pwani kwa ajili ya shughuli za kutafuta mkate wa kila siku, ama sio kusoma?
Ndio. Kwa mapato, kutafuta mapato
Ulikuja kutafuta mapato. Sasa unafanya kazi gani ambayo unashughulika nayo?
yenye inapatikana. Unajua siku hizi hakuna kuchagua kazi.
Kwa hivyo unafanya vibarua,
Yenye inapatikana.
ndio maana unafanya vibarua, eh? Asante. Kwa hivyo ulipokuja kufanya kazi huku Pwani ndio ukajipata katika kuingia Uislamu.
Ndio.
Ni nini kilikushawishi kuwa Muislamu wakati ambapo wewe umezaliwa ukiwa Mkristo?
Ni maneno mingi ilinishawishi nikiwa nikatoka Uislamu, nikatoka Ukristo nikaenda Uislamu.
Na kama unaitwa Chris Ng'ang'a, mtu yoyote ambaye anasilimishwa huwa anapewa jina la Kiislamu, na sioni kama Chris
Hujaniuliza ya Kiislamu, umeniuliza jina yangu.
oh, jina yako. Sasa si kama ulisilimu, sasa hilo jina la lenye ulikuwa unatumia zamani si linabadilika sasa linakuwa lako ni la Kiislamu. Kwa sasa hivi jina ambalo ulipewa ulipoingia Uislamu ni jina gani?
Mimi naitwa Isa.
Unaitwa Isa, Isa Ng'ang'a.
Isa.
Si lazima uwe na majina, lile lako la ukoo si linabaki. Kwa hivyo unaitwa Isa Ng'ang'a.
Isa Ng'ang'a, yes.
Ni kwa muda gani sasa umekuwa Muislamu?
Let me say I have 1.5 month.
1.5 month. Sasa nafikiria kwamba Mungu amekuja kwa ajili ya kutaka kukuokoa. Umewahi kuambiwa na mtu yoyote ya kwamba majini ni Waislamu?
First of all, mimi sijai believe maneno ya majini.
Unajua sasa wewe vile ulivyoingia katika Uislamu, si unafaa kuamini kile ambacho Waislamu wanaamini? Kile ambacho kimeandikwa Qur'ani, si ni hicho utakiamini?
Ndio.
Hebu Paulo tusomee Qur'ani 72.
Qur'an 72
Mstari wake ni wa kwanza.
inasema hivi.
Aha.
Qur'ani 72 mstari wake ni wa kwanza.
Aha.
Sema, imefunuliwa kwangu ya kuwa kundi moja la majini lilisikia Qur'ani likasema, hakika tumesikia Qur'ani ya ajabu.
Hebu mpe maiki. Hapo ni Qur'ani nasema majini walisikia Qur'ani na wakasema hiyo Qur'ani wameiamini, si ndio? Hebu nisomee mstari wa 14.
Mstari wa 14 nasema, nasi wamo miongoni mwetu waliosilimu na wamo miongoni mwetu wanaokengeuka.
Aha. Aha. Mpe maiki. Sasa Isa, majini kuna waliosilimu kama vile wewe ulisilimu. Si wewe ulisilimu?
Ndio.
Majini nao walisilimu kama wewe.
Ndio.
Kwa hivyo wewe ni Muislamu na majini ni Waislamu.
So Hata wewe umesikia kuna wenye wali, nitatumia jina, nitabadilisha kidogo.
Inasema kuna
Kuna wenye ni kama niseme kuna Wakristo wabaya na kuna Wakristo wazuri.
kwa hivyo ina maana katika Uislamu kuna majini wazuri na majini wabaya.
Exactly.
Kwa hivyo wewe unaamini kuna majini wazuri.
Kuna kama vile kuna Wakristo wenye wanakunywa pombe. Ukristo ukubali pombe ama kuzini kwenda kuseme uchukue bibia wenyewe uende ukakunywa pombe, haikubali hiyo. Pia Uislamu haukubali hiyo. So kuko na wenye wanatoka kwa dini kama Ukristo, kuko na wenye wanatoka kwa dini wanaenda kufanya hivyo, kufanya hiyo usherati yote.
Ndio mimi na swali langu. Kwa hivyo kulingana na wewe unaamini kuna majini wazuri.
Kuna wenye wanatenda wema na kuna wenye wanatenda mabaya.
Kwa hivyo kuna majini wazuri.
Kuna majini wazuri
Kwa hivyo wewe na majini hao muna imani moja.
kama vile Ukristo imeandikwa kuna matendo yako ndio itakupeleka mbinguni.
Ndio nikasema majini si walisilimu wakaamini Qur'ani, na wewe si ulisilimu ukaamini Qur'ani.
Nikaamini Qur'an.
Kwa hivyo mahali hao majini waliamini Qur'ani, mahali wataenda na wewe si ndio utaenda.
Ni ila
Majini wazuri.
ungeniuliza mimi ni mzuri na believe maneno ya uzuri ama ubaya,
Sasa unajua, sasa wewe unaamini, una believe kwa sababu ulisilimu, una believe kile kimeandikwa.
naamini Quran.
Kwa hivyo kile ambacho Qur'ani inasema ndio wewe unafaa kuamini. Qur'ani imesema kuna majini walisilimu wakawa Waislamu, unafaa kuamini kuna majini Waislamu.
Wabaya na wazuri. Kuna wenye walislim kama mimi vile nilislim.
Sasa wewe ndio nikasema, kwa hivyo wewe na majini waliosilimu muna imani moja.
Na ndio mimi naamini wenye walislim wanafanya matendo mazuri.
Ndio nasema hivi, kulingana na Qur'ani, wewe ulisilimu na majini walisilimu.
Ndio.
Kwa hivyo kuna majini wabaya na kuna majini wazuri.
Kuna majini wazuri.
Kwa hivyo ni makundi mawili. Sasa hawa majini ambao ni wazuri na wewe mahali mtaenda mahali pamoja, si ndio?
Pamoja.
Hebu nisomee Qur'ani 628.
628 kitabu ni cha Qur'ani inasema hivi
Aha. Inasemaje?
628 Qur'ani inasema, na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini,
Ndio. Mbe maiki. Tumeona majini ni makundi mangapi?
Mawili.
Lakini Allah anasema atawakusanya
Yote.
makundi yote, si ndio? Eni makundi ya majini. Na ni makundi mangapi?
Mawili.
Hayaendelea msomaji.
hakika nyinyi mumechukua wafuasi wengi katika wanadamu na marafiki wao katika wanadamu.
Ndio. Aha.
Atawagombania waseme, Mola wetu, tulinufaishana sisi na wao na tumefikia muda wetu uliotuwekea.
Ndio. Aha. Ndio. Ndio.
Basi Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu, mtakaa humo milele.
Aha. Haya, mpe maiki. Allah anasema makundi yote ya majini mwisho atawaambia moto ndio makao yao.
Makao yao.
Kwa hivyo majini yote mwisho wao wataenda wapi? Kulingana na Qur'ani.
Kulingana na Qur'an venye nimeelewa, kuko na wenye walichukua wanadamu, na ndio nikakwambia kuna wenye wanazini wanafanya mabaya. Hata Ukristo kuna wenye wanatoka nje ya dini wanaenda kufanya maneno mabaya.
Hebu tusomewe, anzia Qur'ani inasemaje?
Inasema, na wakumbushe siku atakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini.
Mpe maiki. Kwa hivyo hayo makundi wazuri ambao unasema walisilimu, kuna wale ambao wanakubaliana na watu, si ndio? Kama vile wewe unakubaliana na hao majini wazuri kulingana na vile unavyosema, si ndio? Na hao wabaya, kuna wale ambao wanakubaliana na hao majini wabaya.
Wanakubaliana na mawili.
Kwa hivyo ni makundi mangapi? Kwa hivyo wale wema wana wanadamu wamechukua, na hao wabaya kuna wanadamu wamechukua, si ndio?
Exactly.
Sasa Allah anasema hao wote atawaambia mwisho wataenda wapi? Moto.
Motoni. Hapo nimekubaliana nawe, lakini matendo yako, hata Biblia imeandikwa matendo yako ndio
Hatujaongelea matendo. Mimi nataka Sitaki maneno ambaye ni yako. Tuongelee Qur'ani.
Haya.
Usinitoe hapo kwenye Qur'ani.
Qur'ani imesema kuko na wenye walichukulia majini, kuna wenye walichukulia na maji wazuri.
Soma hapo utuambie. Andiko linasemaje?
Na wakumbushe siku tutakapowakusanya wote, awaambie, enyi makundi ya majini.
Enyi Mbe maiki. Ala anaambia kundi moja au makundi yote?
Makundi yote.
Haya, sasa nisomee hapo mwisho mahali kuna pointi sasa ya mwisho.
Inasema hivi, Mungu atasema, moto ndiyo makazi yenu.
Ndio. Mpe. Moto ndio makazi ye? Makazi ye? Kulingana na hiyo aya. Aya inasema moto ndio makazi ye.
Moto ndio makazi yenu.
Sasa wale wazuri, hebu nisaidie Qur'ani 2 mstari wa 14.
2 mstari wa 14 Qur'ani.
Ndio.
Qur'ani inasema hivi katika 2:14. Na wanapokutana na walioamini husema tumemwamini, na wanapokuwa peke yao kwa mashetani wao husema hakika sisi tu pamoja nanyi, tunawachezea shere tu.
Ndio. Mpe maiki. Majini wanasema wanapokuwa kwa wale walioamini husema tumeamini. Wanaporudi kwa mashetani wao husema ya kwamba sisi tuko pamoja nanyi, wale tunawachezea nini? Shere, si ndio? Kwa hivyo ina maana majini wakikuja kwa msikiti wanasema wameamini, na majini wanapokuwa kwa mashetani wao wanasema tuko wako pamoja kulingana na Qur'ani.
Wameamini. Pamoja.
Kwa hivyo majini wote wataenda moto kwa mujibu wa Qur'ani, si ndio? Wataenda motoni kwa mujibu wa Qur'ani, si ndio?
Qur'ani.
Sasa wewe sasa ulisilimu ukawa Muislamu, na majini waliosilimu wataenda motoni.
Ndio.
Wewe sasa, wewe uliyesilimu, mwisho wakati utakapokufa uzikwe, alafu siku ya kiyama ufufuliwe, utafufuliwa kwa uzima wa milele ama bado motoni? Uliuliza hiyo swali kwa wale waliokusilimisha?
Ndio Qur'ani inasema wa majini wote wataenda motoni.
Hiyo sasa tumetoka kwa majini, tushajua majini wanaenda motoni. Sasa tukageuka kwako wewe. Wewe kwa sababu uliamua kuwa Muislamu. Unajua ukiwa Muislamu lazima ujue mahali Uislamu unakupeleka. Kama Uislamu unakupeleka kwa uzima wa milele, unatakikana kuwa Muislamu. Lakini kama Uislamu unakupeleka kwa jehanamu, kwa moto wa milele, unafaa kutoka Uislamu, sawa? Si ndio? Sasa ukipata andiko linalosema Waislamu wataenda jehanamu, utaendelea kuwa Muislamu?
Haya, nipatie hiyo answer na unipatie uzuri wa Ukristo na ubaya wa Uislamu.
Sasa mimi nataka kwanza nikuonyeshe ubaya wa Uislamu. Ubaya wa Uislamu, sawa eh? Tumepata ya kwamba kwanza majini waliosilimu na wale hawakusilimu wote wataenda motoni. Sasa watu ambao wamesilimu kama wewe na wao wataenda wapi? Nisaidie Qur'ani 19:71.
Qur'ani 19:71 inasema hivi, wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, na ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Inasemaje? Ndio. Ulio. Aya, mpe maiki. Tunaona ya kwamba Qur'ani bila kuongeza kitu inasema wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni wenye kufikia hiyo jahannam, na ni wajibu wa Mola wako uliokwisha hukumiwa. Kulingana na hiyo aya, tunaweza ongeza kitu ama iko hivyo vile imesomwa?
Hivyo venye iko
Inasema wote lazima wataenda
wataenda jehanamu.
jahannam. Sasa tunaenda katika Wakristo sasa, si ndio eh? Sasa naomba utusomee kitabu kinaitwa Wagalatia. Wagalatia 3 mstari wake ni 29.
3:29 kitabu ni cha Wagalatia.
Ndio.
Biblia inasema, na kama nyinyi ni Wakristo basi mumekuwa uzao wa Ibrahim na warithi sawasawa na ahadi.
Mpe maiki. Andiko linasema kama nyinyi ni Wakristo mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi.
Kwa hivyo Wakristo watarithi ahadi ambazo Ibrahimu ameahidiwa, si ndio? Sasa ina maana mahali Ibrahimu atakuwa, Wakristo na watakuwa hapo, si ndio?
So nyinyi Wakristo mnajiita Wakristo, so watenda dhambi ama wenye wanaenda kuua, juu venye najua Ukristo, sorry, Ukristo ukubali kuua. Mwenye anaweza ua pia ataenda
24 24 Mathayo.
24 24 kitabu ni cha Mathayo. Biblia inasema hivi Katika 24 24 Mathayo inasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo.
Inasemaje? Ndio. Ayambe maiki. Sasa makristo wa uongo ni wale wanafanya kinyume na vile Mungu anavyotaka. Manabii wa uongo ni wale wanafanya kinyume na vile Mungu anavyotaka. Sasa wewe na mimi na Paulo tunafaa kuwa Wakristo wa kweli.
Wa kweli.
Hatufai kuwa makristo wa uongo, si ndio? Sasa Wakristo wa kweli wanafanya nini? Nisaidie 19:16 Mathayo.
16 19 16.
19 Kitabu cha Mathayo
Inasema hivi 19:16 kitabu ni cha Mathayo.
inasemaje? Ndio. 19:16.
Inasema hivi katika 19:16 kitabu ni cha Mathayo. Na tazama, mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Ndio. Kuna mtu ambaye alienda akamuuliza Yesu, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo gani jema ili nipate uzima wa milele?
Ndio.
Akamwambia, kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Akamwambiaje? Kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja,
Aliye mwema ni mmoja.
lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Kwa hivyo mbe maiki. Tunapata ya kwamba Yesu anasema ukitaka kuingia katika uzima wa milele lazima ushike amri za nani? Za Mungu. Kwa hivyo amri inasema usizini, ufai usiibe, ufai Unafaa kuwa mwenye kuzitunza amri za Mungu, za Mungu ili uweze kupata uzima wa nini?
Ufai kuzini, ufai kuiba. Mungu, Uzima wa milele.
Lakini katika Uislamu tumeona wote wataenda jehanamu.
Ufai kusema wewe umeongelea maneno, yani in short ni kama umesema Waislamu wote ni majini.
Sio mimi nimesema.
Qur'an ndio imesema.
Qur'an imesema hakuna yoyote katika nyinyi. Ikisema hakuna yoyote katika nyinyi imekusanya Waislamu wote.
Mwalimu, acha turudie aya. Aya inasema hivi 19:71 Qur'ani, wala hakuna yoyote katika nyinyi
1971. Kuna mwenye anabaki?
ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam, na ni wajibu ya Mola wako uliokwisha hukumiwa.
Ndio. Aya, mpe. Umesikia hiyo aya? Wote lazima watafika wapi?
Jehanamu.
Jahannam. Sasa kama Waislamu wote watafika Jahannam, unafanya nini katika Uislamu? Si unaona ni shida? Sasa katika imani ya Kikristo, hebu nisaidie Yohana 3 mstari wa 16.
3:16 kitabu ni cha Yohana.
Ndio.
Biblia inasema hivi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Ndio. Ndio. Bali Twende.
Kwa maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye.
bali Amwaminie
Amwaminie yeye hatapotea kamwe, hahukumiwi kamwe.
hahukumiwi,
Asiyemwamini amekwisha hukumiwa.
amekwisha Unaona eh? Kwa hivyo wale hawamwamini mwana wa Mungu wamekwisha
Hukumiwa.
Wale wanamwamini mwana wa Mungu wanapata uzima wa milele.
Milele.
Nisaidie Qurani 6:101, alafu tuone kama wewe unataka uzima wa milele, tukubaliane sasa hapa. Maana hapa kuna bahari, ni kukubatiza tu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kutoka hapo utakuwa wa mbinguni.
Qurani 6:101.
Tuende.
Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi, inamkinikaje awe na mwana hali hana mke?
Mpe maiki. Biblia imesema yule hamwamini mwana wa Mungu amekwisha hukumi.
Hukumiwa.
Wale wanamkataa mwana wa Mungu wamekwisha hukumi.
Kwa hivyo leo wewe unakubali Yesu ni mwana wa Mungu vile uko Muislamu?
Kabla tujaenda hapo, niambie ubaya wa Uislamu na uzuri wa Ukristo.
Si ndio nimekueleza hapo. Uislamu umesema Mungu hana mwana. Na Mungu alimtuma mwanawe ili kila mtu amwaminie asipotee, awe na uzima
Uzima wa milele.
Kwa hivyo Wakristo wanamwamini mwana wa Mungu watapata uzima wa nini? Wa milele.
Wa milele.
Alafu Waislamu kwenye Qur'ani 19:71 wote wanaenda jana.
Wacha nikurudishe hapo nyuma kidogo mahali umeongea. So kuko na Wakristo wanatenda wema, kuko na Wakristo wanatenda mabaya, na wote ni Wakristo.
Wote. Ndio sasa ndio nikasema hivi, ndio nikasema hivi. Nikatoa 24 24 Mathayo. Kuna Makristo wa uongo. Hao wanajiita Wakristo na wanafanya mabaya, hao ni Wakristo wa uongo au Makristo wa uongo. Wakristo wa kweli ni wale wanatenda mema, wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu, sawa? Lakini kwenye Uislamu tumeambiwa wote. Haijasema kuna wazuri na kuna wabaya, imesema wote. Na tukaona kweli ni wote, kwa sababu kuna yoyote ambaye ni Muislamu anaamini Yesu ni mwana wa Mungu? Kunaye hata moja?
Hakuna.
Na Biblia imesema wale hawamwamini Yesu ni mwana wa Mungu wamekwisha fanyaje? Kuhukumiwa. Wamekwisha hukumiwa. Kwa hivyo Waislamu wote kwa kukataa Yesu ni mwana wa Mungu wamekwisha fanyaje? Hukumi.
Hukumiwa.
Kwa hivyo hata wewe sasa hivi vile tunaongea, ulipoingia katika Uislamu umekwisha fanyaje? Umekwisha hukumiwa. Kwa hivyo kile ufanye wewe kabla haujaendelea ni uache Uislamu, umwamini Yesu ni mwana wa Mungu, ubatizwe ili upate uzima wa milele. Uko tayari?
Haujaniambia ubaya wa Uislamu na uzuri wa Ukristo.
Kwani ubaya ni mwingine gani kama ni kwenda jehanamu? Kama Uislamu anaenda jehanamu, kuna ubaya mwingine unazidi huyo?
Nataka uniambie matendo.
Matendo ambayo yako hapo. Kwanza hebu nisaidie Qur'ani 10:102.
Qur'ani 10:102.
Ndio. Kwani matendo ndio inafanya watu waende jehanamu?
Inasema hivi katika 10:102 kitabu ni cha Qur'ani. Basi Wanagoja jingine ila kuwajia mfano wa siku za adhabu zilizowafika watu waliopita kabla yao.
Ndio.
Sema, basi ngojeeni, mimi pia ni pamoja nanyi katika wanaongojea.
Sema Mpe maiki. Hao watu wanagojea adhabu, si ndio? Na Muhammad ambaye ni mtume wa Waislamu, na yeye amegojea adhabu. Nisaidie Yohana 14 mstari wake ni wa kwanza.
14 mstari wake ni wa kwanza.
14 mstari wake ni wa kwanza, kitabu cha Yohana.
Biblia inasema hivi, Katika 14 mstari wake ni wa kwanza, kitabu ni cha Yohana.
Inasemaje?
Musifadhaike mioyoni mwenu.
Ndio.
Munamwamini Mungu, niaminini na mimi.
Tuende.
Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi. Kama sivyo ningeliwaambia.
Kwa nini?
Maana naenda kuandalia mahali. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali, Nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Safi. Kwa hivyo Yesu anasema ameenda kutuandalia mahali, Muhammad amesema anagojea adhabu. Sasa wewe unatakikana kuwa mfuasi wa Muhammad ama wa Yesu?
Kwa Uislamu tunafuata Muhammad.
Na yeye amesema anagojea adhabu. Na wale ambao ni Waislamu wanagojea adhabu. Mimi nataka uchukulie hii mambo serious kwa sababu hiyo ni Qur'ani, kuna kitu tunaongeza. Si hata kwamba kuna mchezo. Sasa wewe kile ambacho Mungu ametaka ni ya kwamba anataka kukuokoa wewe nafsi yako. Sawa? Umewahi somewa tangu silimu? Umewahi somewa hizo haya? Umewahi kusomewa?
Hapana.
Hawawezi kukusomea. Kwa pamoja. Kwa hivyo ile kitu nafanya, okoa nafsi yako brother. Uko tayari? Ha? Okoa nafsi yako. Unaonaje? Uko tayari kuokoa nafsi yako?
Chenye nimekuuliza sijakuwa satisfied.
Haya, shika hapa. Ni matendo gani unataka nikupe? Kwa sababu mimi siogelei mtu mmoja alienda huko akakula miraa.
Mwalimu, kitu ambacho ninachomuelewa, yeye anafikiria ya kwamba tuanze taja
fulani wa fulani,
miraa, ulevi, uzinifu ile.
Siongelei.
Uzimu yani venye mtu anatoka mimi naongelea tuseme mwenye mimi naamini kulingana na mimi. Sasa sijui kaa kulingana na mtu mwingine ama Muislamu mwingine mwenzangu anaamini. Kulingana na mimi, matendo yako ndio itakupeleka mbinguni.
Sasa Biblia inasema ya kwamba hatuokolewi kwa matendo, tunaokolewa kwa imani. Kile ambacho unakiamini ndicho kitakachokufanya wewe uwe na matendo mema, si ati uwe na matendo umfurahishe Mungu. Kwa pamoja. Sasa wewe umetoka kwa imani ya kumwamini Yesu ambaye anaweza kukufanya kuwa mtakatifu, ukaenda kumwamini Mtume Muhammad ambaye huyo Mtume Muhammad ana dhambi sawa sawa na wewe. 47:19 Qur'an. Muhammad ana dhambi sawa na wewe, atakusaidiaje?
47.
Unaona? Muhammad hawezi kukusaidia. Sasa ile kitu ambaye yule anaweza kukufanya wewe kuwa mtakatifu na uwe na matendo mema ni kumwamini Yesu. Kwa pamoja. Huwezi kufanya matendo mema bila kuwa na Yesu. Unamwamini Yesu, anakufanya wewe kuwa na matendo mema, anakufanya wewe kuwa mtakatifu. Soma andiko.
47:19, kitabu ni cha Qur'ani, inasema hivi: jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Ndio. Twende.
Naomba maghfira kwa dhambi zako na dhambi za Waislamu wanaume na dhambi za Waislamu wanawake.
Mpe maiki. Unaona, Muhammad anaambiwa ana dhambi zake, Waislamu wanaume wana dhambi, Waislamu wanawake wana dhambi.
Hapo ina endelea.
Anasema omba maghfira kwa dhambi zako. Kwa hivyo Muhammad ana dhambi. Sawa. Lakini Yesu hana dhambi.
Haijasema Muhammad ako na dhambi.
Mpe, kwani nani anaambiwa omba maghfira kwa dhambi zako?
Waislamu wengine.
Rudia.
Inasema hivi: jua ya kwamba hakuna aabuduaye kwa haki ila Mwenyezi Mungu.
Huyo mwenye sasa anaongeleshwa hapo si ni Muhammad? Endelea.
Naomba maghfira kwa dhambi zako.
Mpe kwa dhambi zako. Nani huyo sasa?
Waislamu wengine.
Hapo amesema omba maghfira kwa dhambi zako. Si ni inaanza?
Ndio.
Na endelea.
Na dhambi za Waislamu wanaume.
Mpe maiki. Kwanza anaanza kuomba dhambi, msamaha kwa dhambi za
Waislamu.
Zake. Omba maghfira kwa dhambi zako.
Zake. Haijasema Muhammad hapo.
Kwani ni nani anaambiwa hapo? Kwani hii Qur'ani mwenye anaongea na malaika ni nani kulingana na Uislamu?
Na hii sura nzima inaitwa Suratu Muhammadi.
Inaitwa Suratu Muhammad, hiyo sura yote hiyo. Kwa hivyo ni Muhammad anaongea hapo. Ni Muhammad anaambiwa hapo.
Acha confirm.
Unaona? Suratu Muhammad. Sawa. Sasa Muhammad anaambiwa omba msamaha kwa dhambi zako. Kwa hivyo Muhammad ana dhambi, si ndio? Wewe unaweza oa mtoto wa miaka 6?
Hapana.
Muhammad kwa nini alioa mtoto wa miaka 6?
Ni wapi imeandikwa
Haya, wacha nikuletee. Dakika moja nikuletee tu saa hii. Haya. Tunataka tuweze hadithi ya 800. Naomba utusomee. Ni hadithi ya ngapi hiyo?
Hadithi ya 897.
Na ningeomba hata kama ingewezekana tuweze kuionyesha, iweke vizuri tu. Badilisha tu, iangalie vizuri.
Acha tuweke hivi
Kitabu kinaitwa Alulu Al-Marjan.
ili tuisome vizuri. Nafikiria tuweke hivi.
Unaiona? Unaiona? Aya, sasa iko hapa. Inasema hivi.
Inasema hivi, amesema hadithi ya Aisha radhiallahu anha, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallama amenioa nikiwa binti wa miaka 6.
Kuna kitu tumeongeza?
Hakuna.
Sasa wewe unaweza kuoa mtoto wa miaka 6?
Hata yeye mwenyewe anaweza soma.
Jisomee hapo.
Nimesema hivyo.
Sasa wewe unaweza kuoa, kuna kitu inaitwa sunna. Sunna ni kufanya vile Muhammad alifanya. Wewe ukifanya hii kitu hutaishi jela. Ha? Hutaishi jela kufanya kitu kama hii. Si ni jela utaishi?
Nitaishi jela.
Sasa wewe uone umeingia kwa dini ambayo itahatarisha maisha yako. Si ndio?
Sasa kwa ndio unaweza jipata, wacha niseme unaweza jipata unafanya hivyo.
Na kuuliza hivi, alijipata ama alioa?
Na kuko na watu
Unataka kutetea dhambi? Alijipata ama alioa mtoto?
Alijipata, alioa.
Sasa huyu si ndiye unafaa kufuata? Si huyu ni mtume ambao wewe unafaa kufuata matendo yake? Unaweza oa mtoto kama yeye? Yeah?
Hapana.
Alikosea ama alikuwa sawa? Unajua tuseme ukweli tu.
Alikosea.
Kwa hivyo ni mtume ambaye ana makosa, si ndio? Sasa mtume ambaye ana makosa, mtume ambaye ana makosa, unamfuata wa nini? Nisaidie 46 49:6.
46:9 Qur'ani.
We niambie ndugu yangu, hata kama unajua uchukulie hii maneno kuwa serious, si ati kwamba kuna mchezo. Ni maneno ya ukweli kabisa.
Inasema hivi, 46:9 kitabu ni cha Qur'ani.
Ndio.
Sema, mimi si kiroja mpya katika mitume, wala sijui nitakavyofanywa mimi, wala mtakavyofanywa nyinyi.
Sema, We niambie, mtu akisema hajui atafanywaje na wewe mwenyewe hajui utafanywaje? Hiyo ni dini ya kuingia? Tuseme ya kwamba wewe uliingia katika Uislamu kwa kutokujua. Kuna mambo kama haya hukujua, si ndio? Na vile umeyajua, si ufanye tu hima tu uondoke Uislamu, uokoe nafsi yako. Unajua si hata tumekuwa na Laila, si amekufa? Si hata wewe kuna siku utafika utakufa. Kile ambacho unahitajika ni kushikilia imani ambayo itakufanya hata ukifa uishi tena, uishi tena.
Uishi tena.
Sawa? Uko tayari kurudi kwa imani? Ama hiyo tuongelee nyuma ya kamera?
Hiyo tuongelee tu nyuma ya kamera.
Haya, asante.
Iko maswali mengi sana.
Asante. Sasa wewe usifanye moyo wako kuwa mgumu. Sijui unataka swali gani gani ingine, ama nikuonyeshe mahali ambaye shetani pia ni Muislamu.
Nafikiria mwalimu anaweza kuwa kwa ajili ya usalama.
Haya, tuoneshe hapo.
Wacha nimuonyeshe ya mwisho. Sasa unajua ndugu yangu, nataka nikuonyeshe vitu za ukweli zenye hutawahi kuambiwa kwa msikiti. Hutawahi kuambiwa kwa msikiti. Hutawahi kuambiwa kwa msikiti hii vitu. Sasa wewe niambie hapa. Inasema ni bahati mbaya kwamba Adam na Hawa, kutoka hapa hivi. Ni bahati mbaya kwamba Adamu na Hawa hawakufanikiwa kufanya jitihada za kumwezesha shetani na wanawe Kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu na kuwa Waislamu. Ni Mtume Muhammad tu ndiye aliyemsilimisha shetani akawa Muislamu. Unataka kuniambia maneno kama haya unaweza?
Alisilimisha majini.
Sasa hapa ni majini ama ni shetani?
Hii
Si usome.
hata wewe unajua mwenyewe
Nauliza sasa hapa wewe unajua ndugu yangu. Hiki ni kitabu.
alisilimisha shetani.
Inasema hapa imesema majini.
Sasa hii shetani inawakilisha majini wabaya.
Unajua ndugu yangu, hapa haijasema mashetani. Ngoja hapa. Ngoja nikuonyeshe hapa.
Shetani.
Unajua mtu kuingia Uislamu ni rahisi. Kutoka inakuwa ndiyo shida. Inanishangaza, huwa inanishangaza sana ni nini mnapewa. Shika hapa. Hapa inasema
Inasema hivi, inasema Ibilisi ni jini au malaika?
Ibilisi ni
Jibu, ni jini anayetoka katika jamii ya kijini.
Sawa sawa.
Alikuwa ni mkuu wa majini.
Kwa hivyo hata Ibilisi mwenyewe ni
Jini.
jini na linaitwa shetani. Sawa sawa. Soma kitabu kinaitwa wa kitabu cha Ufunuo wa Yohana 12 mstari wake ni wa 9.
12:9.
Ufunuo wa Yohana 12:9.
Inasema hivi katika 12:9, kitabu ni cha Ufunuo. Yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani.
Yule aitwaye. Kwa hivyo huyo Ibilisi na shetani ni nani? Ibilisi ni shetani
Ibilisi ni shetani.
ambaye Muhammad alifanyaje? Alimsilimisha akawa nani? Akawa Muislamu.
Islamu,
Kama ni wengi akasema akawa Muislamu ama wakawa Waislamu.
wakawa Waislamu.
Na hapa ni mmoja na shetani akawa Kwa hivyo alikuwa mmoja hii ambaye ni shetani.
Shetani Muislamu mmoja.
Kwa hivyo wewe ukiwa Muislamu na shetani mna dini moja? Mna dini moja na nani?
Lakini hapa sikubaliani na wewe. Hapa
Kwa sababu hutaki ukweli. Sasa nadhani ya kwamba unajua hauwezi kulazimisha mtu mwenye anakataa ukweli ambaye uko wazi. Ukweli uko wazi, anasoma hivi imeandikwa, akamsilimisha shetani, anasema akubaliani na mimi. Wewe sema ukubaliani na kitabu. Kwa sababu mimi sijasema
kitabu hiyo sio, hiyo ni kitabu. Wapi Qur'an imeandikwa?
nani?
Kama ni Qur'an imeandikwa kitu kama maandishi kama hiyo, nabadilika kuwa
Kwa hivyo wewe ni msomi kuliko mwenye ameandika hii kitabu.
Hii ni kitabu. Hii ni kitabu.
Nauliza hivi.
Huwezi sema Qur'an ni kitabu. Hiyo Qur'an ni Qur'an. Hii ni kitabu.
Na kuuliza hivi. Kati ya hawa mashehe wa Kiislamu na wewe ambao ulisilimu, umesema ni mwezi moja. Wewe umesilimu mwezi moja na nusu. Na huyu mtu ambaye ni shehe, nani msomi kati yako na wewe na wao?
Sasa shehe ndiye aliandika hii.
Si ndio? Wao ni huyu mwenye ameandika hiki kitabu. Anaitwa nini? Mwandishi anaitwa nini? Dr. Ahmad Sakil. Sasa wewe huyu ni dokta katika dini ya Kiislamu. Inakuwaje sasa wewe unataka kuwa mwerevu, mwenye elimu mingi kuliko yeye?
Nikuulize hapo. Mwenye anakataa, Muislamu mwenyewe hawezi kataa dini yake. Na mwenye aliandika hii ni Muislamu.
Si ndio amesema ukweli?
Na sasa yeye mwenyewe alitoka Uislamu juu
Nani? Sasa hiyo sasa kuliga hiyo ni kutaka kwake. Hata wewe kutoka kwa Uislamu ni kutaka kwako.
Wewe mwenyewe huwezi andika kitabu Ukristo ni ubaya. Ndio ni umeandikwa, mwenye ameandika hii kitabu ni Muislamu. Na wewe mwenyewe huwezi andika Ukristo ni ubaya.
Hapa kwenye Qurani haijaandikwa Waislamu wanaenda jehanamu.
Imeandikwa na mimi mnajua ni watenda wa dhambi wataenda jehanamu.
Imeandikwa hivyo. Rudia tena. Unajua ndugu yangu, yo huwa nawaambia watu kuingia Uislamu inakuwa rahisi. Kutoka wanaharibiwa akili. Wewe niambie huyu na hajamaliza hata miezi. Unaona, hajamaliza miezi mbili, moja tu na umsikie tu. Soma 19:71.
Inasema wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo jahannam.
Ndio. Mike, kuna mtu anabaki hapo? Ukisikia hakuna yoyote katika nyinyi Mtu akiingia aseme hakuna yote katika nyinyi, ila wote nawaua, kuna mtu anabaki?
So
Jibu swali. Mtu akiingia hapa akisema hakuna yote hapa anabaki, tutabaki hata moja?
Hakuna mwenye atabaki.
Hapo imesema hakuna yote katika nyinyi, kuna mtu atabaki?
So nyinyi Wakristo wanaitanga.
Wewe kabla tujaenda wa Wakristo na kuuliza hii aya hii, Kwa hivyo Waislamu wote wataenda wapi?
Hakuna mwenye atabaki. Wengi wao, sio
Si wengi wao, rudia andiko.
Inasema
huyo hajamaliza miezi 2, moja tu. Na hebu rudia.
Wala hakuna yoyote katika nyinyi ila ni mwenye kuifikia hiyo Jahannam.
Mbe mike. Hakuna yoyote katika nyinyi ila ni wenye kufikia wapi?
Jehanamu.
Kwa hivyo wewe utafikia wapi? Yeah? Kwa hiyo aya utafikia wapi? Sema jehanamu.
Hapo sikubaliani na wewe.
Kwa hivyo hiyo Qurani ukubalie naye.
Matendo.
Kuja nani? Wacha basi wewe kaa pale sasa, wewe tutakushughulikia baadaye, tuna matangazo mengine. Sasa wapendwa, imekuwa ni jambo ambalo linaweza kuonyesha ni kazi gani inatakikana ifanyike haraka iwezekanavyo, na tumekuja hapa Pwani na tumejitayarisha kupambana na hoja zitakazoletwa na Waislamu. Watu wengi wameingia kwa Uislamu bila kujua. Tuko tayari kupeleka hoja na kuwatoa katika Uislamu kwa hoja na kwa amani na kwa furaha. Karibu Paulo, unaweza sema kitu yoyote alafu tumalizie.
Asante wasikilizaji na watazamaji wanaotufuatilia kwa platform zote. Tunashukuru Mungu kwa sababu tayari tumewasili katika mji wa Pwani, na lengo na makusudio ya kuwasili hapa ni ili tu kufikisha ujumbe kama jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyosema kwamba hawezi rudi hadi habari njema ihubiriwe ulimwenguni mote kwa mataifa yote. Lakini pia hapa mahali kwenye tuko ni mahali ambapo panahitajika maombi, na si tu maombi, yani maombi na kujitolea, kwa sababu hapa ni ngome ya Kiislamu tumeingia. Kwa hiyo kama kuna mahali ambako Yesu akiinuliwa kunaweza leta shangwe kubwa ni hii mji wa Pwani. Kwa hiyo Mkristo mwenzangu, na kualika ya kwamba uwe pamoja nasi pale tutakapohitaji sapoti yako, jitolee, kwa sababu pia hatuwezi fanyikisha mkutano huu kwa maneno tu. Inahitaji tutakula, inahitaji tulale, yani na tukae katika mazingira itakayoturahisishia kusoma na kuandaa hoja. Mimi nimekukaribisha pia na wewe alika mwingine, ili kwamba Mfilisti tukimwangusha basi wana wa Israeli watashangilia. Asanteni.